Na mtazamaji wa VOT Media, tuko live kutoka Mkuyuni. Hili ni tawi la Young Africans. Tumekuja kuzungumza nao kuhusiana na msimu unaokuja. Yanga ndo mabingwa mara mbili mfululizo wa mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii mara mbili mfululizo, na sasa wanaelekea kwenye kutafuta ubingwa mara ya tatu mfululizo msimu unaokuja 2023 2024. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Tuko hapa kuzungumza kuhusiana na klabu ya Yanga kuelekea kwenye usajili na sakata pia la Yanga kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea. Nyuma kamera ni Comic Cliff na huyu ni shabiki wa Yanga, tuko naye hapa tukizungumza masuala mbalimbali. Kaka, habari za wakati?
Salama tu, mambo vipi?
Mambo safi kabisa, za shughuli Unakuita nani?
Nzuri sana. Mimi naitwa Mwalimu Thomas Emmanuel Saleh. Ndio.
Mwalimu bana, Yanga misimu miwili mmesumbua sana.
Ukweli hilo linaonekana. Linaonekana hilo kwamba tumesumbua, lakini sio kwamba tunasumbua kwa ubaya, tunasumbua kwa wema. Kutokana na namna timu ilivyo na mfumo wake, ndio hivyo imeleta matokeo mazuri. Kwa hiyo hiyo lugha ya kusema ulisumbua, hapana, sema tulifanikiwa.
Sasa kufanikiwa na kusumbua hakuna mahusiano.
Ni vitu viwili tofauti.
Sasa msimu unaokuja watu wanasema kwamba Simba imejipanga itafanya usajili mkubwa. Azam thank you ni nyingi, wanatimua wachezaji, wanaleta usajili mkubwa, ameanza na Faisal Salum Feitoto. Msimu ujao unaiona Yanga ikisumbua kati ya ameondoka Nabi, kuna taarifa za kina Mayele, kina Bangala, kina Juma Shaban Lomalisa wakitaka kuondoka. Unaona msimu ujao ukiwa mzuri kwenu?
Of course mimi nataka nikupe jambo moja kwamba timu inapofanya vizuri of course inakuwa inaonekana ni timu ambayo wachezaji ni bora. Kwa hiyo wachezaji wakiwa bora, mpira ni biashara. Na kama mpira ni biashara, ukiondoka kwenye matafasiri ya kishabiki ukaenda kwenye tafasiri ya kibiashara, maana yake Yanga ina wachezaji ambao wanatamani kununuliwa na kila timu Afrika. Kwa hiyo hizo tetesi sisi tutazipokea. Na Yanga tuko tayari sisi kupokea hizo tetesi kwa sababu pia ni tetesi za kimsingi za kibiashara. Lakini ambacho tunakitazamia ni kwamba tunataka tujenge timu ambayo mwisho wa siku ifanye vizuri kama ambavyo inafanya. Hii ndio mwanzo. Tumeona tumefika finali ya Federation Cup, hiyo ya CAF Champion. Lakini nini maana yangu kwamba wewe umesema kwamba tuone uhai gani wa timu kufanya vizuri, maana yake huu muendelezo wa kufanya vizuri. Sisi tunasema hizi tuwashauri wale viongozi wa Yanga kwamba kufanya vizuri pia ndipo sehemu ya uhai wa chama na ni uhai wa klabu. Na sisi tuwaombee kwamba kuondoka kwa Nabi sio hoja, kwa sababu Yanga before Nabi ametukuta sisi tumekuwa mabingwa mara 27. Kwa hiyo uwepo wa kuchukua ubingwa ndani humu ilikuwa ni jambo la kawaida. Lakini pia Yanga imekuwa na makocha wengi. Kwa hiyo kocha sio issue, ila issue ni chemistry ya wachezaji na muunganiko wake ndio changamoto. Kwa hiyo mimi nitashangaa kama wale wachezaji wakianza kuondoka, manake hapo ndipo muunganiko wa timu inakuwa ni ngumu. Na club zilizoendelea huko kama za South Africa, kama Kaizer Chiefs, Al Ahly, Wydad na sehemu zingine, kazi yao wao wanataka waendelee kuwa vinara kwenye ligi. Wanakuwaje vinara? Kwa sababu wanaamua, wanapoona timu inakuja kwa spidi, wanaamua kuimegua zile timu, wanazimegua megua. Malengo tu ni kuhakikisha zile timu zinaendelea kudrop na za kwao zinaendelea kupanda. Kwa hiyo ni rai ambayo naitoa kwamba Yanga waendelee kushikilia wale wachezaji wazuri ambao kimsingi tutaendelea kubaki nao. Lakini wachezaji wazuri kimpira huwa tunaangalia forward na beki, lakini pia goalkeeper. Sasa kwa mfano Mayele akiondoka utampata wapi? Huwezi kumpata mtu kama huyo. Unaona, lakini Didier Diarra akiondoka utampata wapi mtu kama huyo? Huwezi kumpata mtu kama huyo. Kwa hiyo which means kwamba Nabi kuondoka is fine. Lakini shida akiondoka Mayele na Didier Diarra, manake timu itakuwa imekufa.
Sasa wachezaji ambao unawataja Fiston Kalala Mayele, kuna taarifa za kuhitajika na vilabu vingi, kuna taarifa pia za kina Djigui Diarra, kina Lomalisa, Juma Shaban, Lomalisa na Bangala wakitaka kuvunja mkataba ili waondoke. Huoni hii inaleta shida wakati wa usajili?
Of course mi niseme tu kwamba wachezaji wazuri wanatafutwa na timu.
Lakini kama unatafutwa na timu, wewe pia lazima uangalie target yako wewe kama club ni ipi. Kama target yako ni kuendelea kutengeneza mpira uwe vizuri, maana yake huwezi ukaruhusu mikataba ya namna hiyo, wavunje mikataba waendelee. Kwa hiyo maana yake ni kukaa tu, viongozi wa timu wakae wajadili kwa nini wanavunja mkataba, ili kusudi warekebishe marekebisho ambayo yanahitajika, mambo yaendelee. Na hizi tetesi of course kama sisi mashabiki zina tension. Unaweza ukashangaa zile tension zikawepo, lakini it's not issue. Issue ni kwamba wanatakiwa wakae wa discuss kwenye hizo mikataba, kwenye shida iliyopo kwenye mikataba warekebishe. Kwa nini wavunje mikataba? So maana yake wanaweza wakavunja mikataba kwa sababu kuna vitu ambavyo hawajawahi kukubaliana. Kwa hiyo warudi kwenye mkataba wakubaliane vizuri ili kusudi waendelee. Kama ni issue ni mshahara wajue, kama ni issue ni nini wajue, wafanye marekebisho.
Watani unawaambiaje? Mmechukua soka la Tanzania mashindano ya ndani misimu miwili mfululizo. Unawaambiaje kwa msimu wa tatu?
Sisi tunawaambia hivi, Yanga ni klabu kubwa brother, ni klabu kubwa na wala sisi hatuzungumzi kwa sababu ya kwamba hivi tunatafuta wao watusifu. No, sisi tunawaambia aidha wakubali ama wakatae, Yanga ni wazuri, ni wakubwa, na tumewaonyesha kwamba sisi tume start from zero. Manake wao wameingia back to back kwenye klabu bingwa, lakini wamevuna point 30 na kitu. Sisi tumetoka kwenye point zero, sawa, tulikuwa na 0 point something, yani 0.01 point ambazo tulikuwa nazo, lakini tumetoka point 001 hiyo tumekuja mpaka point 26, sawa. Yani maana yake ni kwa msimu huo mmoja. Maana yake wajifunze kwamba sisi tukienda mwakani tunaweza tukafikisha point 50 na kitu. So ni nini sasa cha kufanya? Wajifunze kwamba unapopata nafasi waendelee kuperform na wao kwenye maeneo yao, wafanye vizuri, na wakifanya vizuri maana yake Tanzania itakuwa imefanya vizuri. Of course tunatamani Azam wafanye vizuri, tunatamani Simba wafanye vizuri, lakini sisi Yanga tutafanya vizuri zaidi yao, na tunaamini hivyo.
Sawa, asante sana.
Asante kushukuru.
Sasa wewe shabiki wa Yanga akizungumza kuhusiana na kiwango cha Yanga, matarajio ya Yanga pia kwa namna moja ama nyingine kwa misimu ambayo inakuja. Tuko na Mr hapa. Tunataka kuzungumza na mwalimu. Wewe na wewe ni mwalimu pia?
Okay. Kwa majina naitwa Kennedy. Mwenyeji wa Mkuyuni.
Sawa, shabiki wa Yanga bila shaka.
Shabiki wa Yanga. Tawi la Peace and Love Mkuyuni.
Peace and Love Mkuyuni. Sawa, Yanga mmekuwa na misimu miwili bora sana. Ila msimu huu pressure kwa Yanga ni kubwa kwamba kocha kaondoka, wachezaji wanahitajika. Hii pressure wewe umeipokeaje kama shabiki wa Yanga?
In short ni kwamba pressure lazima iwepo kwa sababu ni kwamba ni kwa sababu kocha ameondoka, wachezaji wanazungumziwa kuondoka kwa tetesi zilizopo. Ni kwa sababu pressure lazima iwepo. Hivyo kinacholeta pressure ni nini? Ni kulingana na wachezaji tuliokuwa nao, kocha tuliyekuwa naye, wametufikisha wapi ambako tulikuwa hatujawahi kufanyaje kufika. Kwa hiyo anavyokuwa ameondoka ni lazima kwa lazima tuwe na nini? Na pressure. Maana tulitamani kwamba kocha yule atutoe sehemu nyingine mahali alikotufikisha, tujipange kuongeza wachezaji na kuboresha benchi la ufundi ili tuweze kuvuka hatua kwenda hatua nyingine. Tulikokomea kama tulikofika tukacheza finali, tukawapata na tukaweza kuvaa medali ya mshindi wa pili. Kwa hiyo tulitamani kwa kocha yule kwamba angeweza kutuvusha pale msimu mwingine ili kuweza kuchukua kombe. Hivyo hiyo pressure lazima iwepo kwa sababu tumeona kocha ameweza kufanyaje kuondoka.
Sawa, kocha ameondoka Nasreddine Mohamed Nabi. Yanga wafanye nini? Kwa sababu awali wakati Nabi anakuja watu walikuwa watarajii kama atafanya yote haya, lakini amefanya makubwa. Anaondoka Nabi wakati huu. Yanga wanahitaji kocha wa daraja gani?
Kocha kwa sababu Nasri Nabi wakati anakuja hatukutegemea kama angeweza kufika mahali pale. Alafu isitoshe kocha lenki aliyeweza kufika, daraja aliyoweza kufikia amefika kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo bado tunaamini kwamba Yanga ni bora kuliko nani? Kuliko Nabi. Maana Yanga ndio iweza kumfikisha Nabi kwenye level ile.
Si kwamba wote wamesaidiana, Yanga imesaidia Nabi na Nabi kaisaidia Yanga.
Ni kweli wote wamesaidizana, lakini tunaweza kuona kwamba nani kampa jina mwingine. Katika Afrika Yanga Young African ni timu ambayo inajulikana kuliko hata Nasri Nabi. Sawa? Kwa sababu ni kwa nini? Sisi tunaifahamu Yanga kabla ya nani? Kabla ya Nabi. Sawa, tumekwisha kupata kwa makocha wengi. Wengine inawezekana hata wanamzidi Nabi mafanikio. Lakini tunaona kwa sasa mafanikio aliyopata Nabi ni kwa sababu ya kuwa Yanga. Hivyo kinachoweza kuzungumza nini? Kwa sababu Nabi kaondoka, Tunachoweza kukifanya ni kutafuta kocha mwenye renki ya juu kuliko nani? Kuliko Nasri Nabi. Tunaweza tukimpata kocha wa namna hiyo, tunaweza tukaperform kwenda mbele. Kinachoweza kufanya hivyo ni nini? Ni kulingana na uongozi wa club tulionao. Maana uongozi ule ndio uliweza kupata jicho la kumuona nani? Nabi. Hivyo hivyo uongozi huo utaweza kupata jicho la kumuona kocha aliye bora zaidi ya nani? Zaidi ya Nabi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mashabiki tuna pressure, lakini uongozi ulionao, kwa sababu tunaongoza ambao uko makini, tunaongoza ambao uko very smart, hivyo tunaamini kwamba tunaweza tukapata kocha aliye bora zaidi ya Nabi.
Sawa, watani jana wametambulisha kampuni ambayo itatengeneza jezi zao. Watazalisha jezi, watasambaza jezi, wakitoa sababu ya kwamba jezi msimu uliopita wakati wa kuvunja bei zilikuwa hazifiki kwa wakati, zilikuwa hazina ubora, na zilikuwa hazifiki sehemu ya mbali zaidi. Nyewe Yanga mko kama sehemu tulivu tu kwa sababu ya ubora wa jezi zenu. Unaambiaje watani katika hili?
Watani ninavyowaambia, kwanza naweza nikawapongeza kwa sababu ni kwamba mpira wetu uko kwenye hali ya ushindani. Ligi yetu ni ya ushindani. Mpaka dakika hii inazungumzika kwamba ni ligi ambayo imefika kwa ubora ni namba 5. Hivyo kwa wao kufanya vizuri tunaweza tukasema kutengeneza jezi iliyo bora zaidi, bado tuko kwenye hali ya ushindani. Kwa hiyo wanatafuta na wao kuweza kufika kwenye lenki, lazima ujifunze kwa aliyefanya bora zaidi yako. Hivyo lazima na wao watafute namna ya kujifunza kuliko wao ambao wanatafuta kwamba tunajifunza kwa aliye bora. Kwa nini wasijifunze kwa Azam? Wanajifunza kwa aliyefanya bora zaidi yao. Hivyo yote hiyo ni kufurukuta ili kuweza kufika lenki zile, lakini waamini kwamba aliyekutangulia kakutangulia, mkubwa ni mkubwa. Tukisema Yanga ni klabu kubwa, tumeonyesha jinsi gani tulivyo wakubwa sasa, kwamba tuliwatangulia, kwamba ni namna gani tumeweza kuacha miaka kadhaa wakafurukuta, lakini tumetoka from zero kwenda from mpaka nafasi tuliofikia, nafasi ya mpaka sasa tunahesabu point 20 mkononi, ndani ya msimu mmoja. Hivyo tunaamini hata hiki wanachokifanya tunaweza tukafanya bora sisi, tunaweza tukaboresha kile wao wanatafuta kutufika, alafu sisi wakati huo tunatafuta kuboresha kwenda mbele. Kwa hiyo bado katika hii na support kwamba wao wamefanya vizuri, maana Simba akifanya vizuri bado ligi yetu inazidi kuboreka zaidi, lakini pia na nchi yetu inazidi kutangazwa. Kwa hiyo walichokifanya mimi bado nakisapoti kwamba wamefanya vizuri kuweza kutafuta namna ya kuboresha jezi yao, namna ya kutangaza klabu.
Sawa, kuhusiana na usajili Yanga wazingatie nini? Kwa sababu tumeona sajili zao za misimu iliyopita zimelipa. Watani wanalalamika kule bana sajili zao hazijalipa. Wachezaji wamesajiliwa mara wana majeraha na nini, lakini kwenu imekuwa tofauti. Msimu huu wazingatie nini wananchi?
Okay. Wananchi, ambacho naweza nikaushauri uongozi kwamba katika swala la usajili sio swala la kusajili kwa miemuko kama watani zetu walivyo. Hatusajili sisi kwa kusikia fulani kafika level fulani, fulani kafika katufunga. Ndugu zetu wameweza kukwama kwa sababu ya kuona kwamba timu wanaokuja kukutana nayo mchezaji atakayetokea kuwafunga huyo ndio wanaondoka naye. Sasa mimi ninachoweza kushauri viongozi wangu wa klabu ya Yanga ni kwamba katika swala la usajili linahitaji mstakabali mzima wa kutuliza akili sana. Kupata kwanza kwa jambo la kwanza kumpata kocha aliye mzuri, kupata kocha wa viungo, kupata kocha wa magolikipa. Hao ndio wenye uwezo wa kutengeneza mchezaji wa aina yote yule, haijalishi ni mbaya, lakini akitengenezwa vile vile kikosi cha watani zetu kilivyo kingepata kocha kama Nasri Nabi, kingeweza kufika level zile zile.
Simba tatizo ni kocha.
Okay, mpaka dakika hii wenzetu, mpaka dakika hii ni kwa sababu ya ile pitia pitia ya makocha. Unavyoenda pale Uganda kumchukua kocha ambaye haya mashindano kwanza ni mgeni, usitegemee kwamba anaweza kukupeleka popote pale. We unampeleka mchezaji kocha kama Mgunda, kwenda kukuwakilisha kafu. Ni kinachoiponza pale sio wachezaji, ni kocha.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa VOT Media, huyu ni shabiki wa Yanga akizungumza kuhusiana na maendeleo ya Yanga, kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi, nini kifanyike kupata mbadala wake, lakini pia masuala mengine mbalimbali kuhusu klabu ya Young Africans na ushauri pia kwa klabu ya Simba Mnyama Lunyas. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Endelea kuwa na sisi kutoka Mkuyuni, tawi la Yanga. Tunafika tamati. Wakati mwema.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware.
suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.